الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على سيدنا محمد نبي الرحمة وشفيع الأمة وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo hutuba yetu itakuwa na unwani isemayo albaqiya baada hayati dunya, yale yanayobaki na kusalia baada ya maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amempa marahil, amemjaalia hatua mbalimbali za maisha yake. Hatua zetu za maisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika ngazi mbalimbali. Kuna hayatul arwah au alalamul arwah, kuna maisha ya kiroho, ulimwengu wa kiroho, ulimwengu ambao hakuna yoyote miongoni mwetu asiyepita. Kabla ya kuja katika ulimwengu huu wa dunia tulikuwa katika ulimwengu wa roho, kabla al-ajsam, kabla roho hizo hazijaingizwa katika viwiliwili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala roho zetu zote alizikusanya kwa pamoja na kuziuliza, alastu bi rabbikum, je, mimi siyo Mola wenu? Sote kwa pamoja tukasema bala. Kwa nini usiwe wewe ndiye Mola wetu, wewe ndiye muumba wetu na wewe ndiye mtawala wa majambo yetu? Ulimwengu huu wa kiroho ni ulimwengu ambao usiokuwa na majukumu ya aina yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kututoa katika ulimwengu wa kiroho akatuleta katika ulimwengu al-alamu rahim, ulimwengu wa mfuko wa uzazi. Hakuna yoyote yule ambaye ukimtoa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam na ukimtoa Mama Hawa, Wote wanadamu tumepita katika ulimwengu wa kuishi katika matumbo ya mama zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewatoweni, akhrajakum, amewatoweni kutoka katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamna chochote mnachokielewa. Hatua ya tatu ndiyo hatua hii ambayo leo tupo ulimwenguni, na hii ndiyo hatua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ndiyo hatua na pahala pa utendaji. Amali zote ambazo zinazofanywa Allah subhanahu wa ta'ala anazisajili ndani ya kitabu chake kupitia malaika wake, tokea kauli mpaka matendo tunayoyafanya laila wa nahara, usiku na mchana. Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki kauli yoyote ile isipokuwa mbele yake na mbele ya kauli yake kuna malaika wawili, Raqib na Atid, ambao hawa wanaandika mema ya wanadamu na wanaandika maovu ayatendayo mwanadamu. Kwa hiyo ulimwengu huu tuliokuwa nao ndiyo ulimwengu wa utendaji, ulimwengu wa kuyafanya matendo atakayoridhiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qasas ametupa angalizo katika maisha haya, anasema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Tilka darul akhirah, hiyo anayowaelezeni Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nyumba ya akhira, kwamba ina neema mbalimbali, ina starehe mbalimbali. Hiyo ni nyumba ya akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, tunaijalia na kuiweka nyumba hiyo kwa yule ambaye asiyetaka katika hii ardhi, kwa maana duniani, uharibifu wala kufanya kibri dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aqibatu lilmuttaqin. Allah anasema hatima iliyokuwa nzuri, mwisho uliokuwa mwema ni wa wale ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana kwamba kuna amali ambazo walizozifanya wakaziacha katika huu ulimwengu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa mujibu wa amali zao. Allah subhanahu wa ta'ala dunia hii anatueleza kwamba harakati zote za wanadamu za kila siku hawana wanachokitafuta katika hii dunia isipokuwa ni mambo matano. Maisha ya dunia yamegubikwa na mambo matano, na ndio maana utakuta wanadamu siku zote tumekuwa na tabia ya kudhulumiana, kufakhirishana, kila mmoja anajikuta kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, yeye ana mali nyingi kuliko mwingine, kwa sababu dunia hii imekusanywa na mambo matano. Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur.
Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba ilamu annama alhayatu dunya laibun, eleweni si vinginevyo maisha ya dunia haya yalivyo ni sawasawa na mchezo. Unaishi duniani, baada ya muda unakufa. Walikuwepo watu wakaondoka, na sisi leo tupo, tutaondoka. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akayafananisha maisha ya dunia sawasawa na mchezo. Hakuna asiyejua michezo mbalimbali. Ukiona mtu anacheza mpira, baada ya muda dakika zitaisha. Kama anacheza drafti, baada ya muda litafika mwisho. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza ndani ya Qur'an kwamba maisha yetu haya ya dunia laibun, ni upuuzi, ni mchezo, walahun, na ni upuuzi. Ingawaje sisi wenyewe tunayafurahia maisha ya dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna alivyoiandaa akhira anayazingatia maisha haya ya dunia si chochote wala si lolote. Na ndio maana kule katika Suratul Qasas akasema wal aqibatu lilmuttaqin tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Allah anasema la kwanza duniani ni laib, ni mchezo. La pili lahun, duniani ni pahala pa kuyafanya mambo ya kipuuzi, wazina, na ni pahala pa kujipamba. Unaweza ukamkuta mtu amejenga nyumba kasri, amejenga jumba la kifahari, lakini nyumba yote hiyo hakuna sehemu anayolala isipokuwa chumba kimoja, na hicho chumba chote sehemu anayoweka ubavu wake ni sehemu ndogo sana, lakini anajenga nyumba kubwa kwa sababu ya nini? Zina, kwa ajili ya mapambo. Watafakhurun bainakum. Na jambo la nne ni ile kujifaharisha kati yenu. Mwenye magari anajifaharisha na magari yake, mwenye watoto anajifaharisha na watoto wake, mwenye majumba anajifaharisha na majumba yake, mwenye mashamba anajifaharisha na mashamba yake. Lakini hivi vyote hivi yeye ataondoka na ataviacha. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akazingatia mali zote tunazozimiliki katika ulimwengu ni zinatun wa tafakhurun bainana, ni mapambo yanayotupamba, yanayotujengea hadhi na heshima. Ukiwa na pesa utaitwa bwana mkubwa, hata kama wewe umri wako ulikuwa mdogo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakathurun fil amwali wal aulad. Pia duniani hapa watu wanashindana wingi wa kumiliki mali na watoto. Kuna mtu anaoa mke mmoja kwa ajili apate watoto, anaoa wake wawili kwa ajili ya watoto, na anasema kabisa nikifa alimradi niache watu wa kuendeleza ukoo wangu. Takathurun fil amwali wal aulad. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya yote matano haya kamathali ghaithin, yalivyo haya ni sawasawa na mvua. Ajabal kuffara nabatuhu, yule mkulima yamemvutia mazao yake baada ya kuona yamepata maji ya kutosha yakastawi. Ukiwa na mali, ukawa na watoto, ukawa na neema mbalimbali, huu ni ustawi wa hali ya juu. Ukiangalia mali zako, ukiangalia unavyomiliki unavutiwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta tashbihu tamthil. Hivi vyote vinavyoonekana katika fikra za mwanadamu ni vizuri, ni sawa sawa na mazao ya mkulima baada ya kuteremkiwa mvua yakastawi vizuri. Thumma yahiju, kisha yale mazao yanakuja yananyauka. Yahiju bimaana yaibas, yanakauka. Na ndivyo ilivyo maisha yetu. Kuna umri mwanadamu anastawi, akiwa na pesa mwanadamu anastawi sana, lakini anakwenda mwanadamu huyu anapofika umri wa miaka 80, 70 na zikaanza mali kumpotea, anakuwa sawasawa na ule mmea kule shambani ulistawi vizuri, kisha unakuja unanyauka.
Mtu ambaye alikuwa anasaidia watu milioni 20 30, anafika pahala hata hela ya kula yeye mwenyewe hana. Sasa kinachomsaidia ni kitu gani? Ni yale matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali, watoto ni mapambo ya dunia. Na aya hii inaonyesha umuhimu wa kumiliki mali. Aya hii inaonyesha umuhimu wa kuwa na watoto, kwa sababu mwanadamu anapambika na vitu viwili hivi, lazima awe na mali. Asipokuwa na mali anakuwa mnyonge, asipokuwa na watoto atakuwa mnyonge. Na ndiyo maana Qur'ani haikubughudhi kumiliki mali, haikubughudhi kuwa na watoto, lakini Allah anazungumzia lengo kuu. Sawa, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, lakini hivi vyote havibaki. Kinachotakiwa kifanye ni hiki, walbaqiyatu salihat, kinachobakia ni yale mema, kwa sababu hawa watoto watakufa na mali itafilisika, lakini walbaqiyatu salihat, ya kubaki ni yale matendo mema. Haya ulama tafsiri wanasema yaliitwa baqiyatu salihat, amali ziliitwa ni matendo mema kwa sababu mwanadamu akifa ndiyo anayoondoka nayo kaburini kwake. Mali utaacha hapa, watu watagawana mirathi. Watoto utawaacha hapa, wataendelea na maisha yao, lakini kinachobakia ni as-salihat, yale matendo mema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maiti, mwanadamu anapokufa vitu vitatu vinamsindikiza. Yatba'u almayit athalatha, maiti anasindikizwa na vitu vitatu. Sote sisi siku ya kufa na wale wenzetu waliotangulia, Allah awarehemu, walipokufa walisindikizwa na vitu vitatu: maluhu wa ahluhu wa amaluhu. Familia yake inamsindikiza, nampeleka kwenye kumzika. Kama alikuwa anamiliki mali, mali yake itamsindikiza. Hakutakuwa na tatizo la kutafuta magari ya kumsafirishia kwa sababu anayo. Na amali zake zote alizozifanya hapa duniani zinamsindikiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayarji'u ithnani, vitu viwili vinarudi. Familia itarudi nyumbani kwenda kujadili masala ya mazishi na mali alizoziacha mgao wake unakuwaje, na mali itarudi ili watu waje kurithi na kugawana. Lakini Mtume anasema wayabqa wahid, kinachobakia ni kitu kimoja tu, yabqa al-amal, yale matendo yake aliyoyafanya mwanadamu ndiyo yatakayobaki. Kwa hiyo kinachotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwetu kukithirisha sana matendo mema, kwa sababu haya ndiyo ambayo mwanadamu atakayokuja kuondoka nayo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin 'alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf kana min sanadidi Quraish. Huyu bwana alikuwa katika wale mamwinyi na mabwana wakubwa kabisa wa Kiquraishi katika mji wa Makka. Siku moja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na mfupa uliochakaa. Akamwambia, ya Muhammad, ayuhyi hadhihi rabbuk? Muhammad, Mola wako ana uwezo wa kuupa uhai mfupa Huu ambao umeshachakaa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Awalam yara al-insan, Muhammad, haumuoni mwanadamu, anna khalaqnahu min nutfatin. Hiyo ni istifhamu tawbihi wa taqri', ni istifhamu ya kutoa lawama namna ya akili pungufu ya mwanadamu ambaye aliyekwenda na mfupa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Mola wako hana uwezo wa kukihoisha kitu ambacho kimeshachakaa. Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kuhifadhi kitu na kukirudisha katika sura yake iliyokuwa awali. Unaweza ukajiuliza inakuwaje matendo yaliyofanywa na mwanadamu miaka 500 iliyopita au miaka 200 iliyopita, anawezaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafahamu? Na hili ndilo ambalo lililomsukuma Ubay ibn Khalaf kuchukua mfupa na kuona ni jambo ambalo haliwezekani, kitu kimepitiwa na miaka kadhaa, halafu Mola wako eti aweze kuhoisha, ni jambo haliwezekani. Basi ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kuwalipa watu matendo walioyafanya miaka 500, karne 5, karne 1000 zilizopita. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio anaweza kuhoisha tu mfupa. Faman ya'mal mithqala dharra, yoyote atakayefanya amali yenye uzito wa bizari nyembamba, khairan, ilikuwa ni kheri, yara, ataikuta. Sasa Ubay ibn Khalaf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, mwambie huo mfupa atauhuisha yule aliyeuanzisha mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa bikulli khalqin, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kuumba, alimun, ni mjuzi. Imekuja katika sigha ya mubalagha, ni mjuzi mno, lakini katika maneno na dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna uwezo mkubwa mno na mdogo. Kwa Allah uwezo wake unalingana sawa sawa, lakini ilikuja alimu ili kukusogezea wewe mwanadamu kuelewa kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa mno, hakuna kinachoshindikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kikubwa ni kujitahidi katika kuyafanya matendo mema. Siku zote huwa tunasema ile kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah aliposema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Imam Shafi anasema wale watu wenye akli walipoishi katika ulimwengu huu waliifanya hii dunia ni sawa sawa na bahari, na matendo mema wakayafanya ndiyo jahazi ya kuwavusha katika bahari hii. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na mahusiano mema na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amali zake alizozielekeza kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad warda an ashabihi Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i ashabi rasulillahi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.